Ili uendelee kupata taarifa na habari kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. MD Online TV.
Niwapongeze kwa kuwekeza kwenye sekta ya elimu. Hapa ndio kwenye kila kitu, kwa sababu bila elimu mambo hayawezi kwenda. Na nimefurahi sana kumwona mama aliyepita hapa mbele, kwa kweli ni mama wa mfano, na ningewasihi sana waandishi wa habari, wakina mama kama hawa wanaojituma na kuhangaika kwa ajili ya watoto wao ndio wapewe kipaumbele, sio walevi walevi hao wakina CPL hawa wakina nani. Yaani unajua unakuwa na taifa ambalo watu wa ovyo ndio wanakuwa maarufu, alafu watu wa maana hawajulikani hata walipo. Kisarawe oye! Mimi naomba nirudie tena kwa sababu Mheshimiwa Waziri univumilie tu, mimi ndio jinsi nilivyo. Yaani hauwezi kuwa na taifa lina promote watu wa ovyo wanakuwa eti mpaka ma brand ambassador, alafu nategemea watoto wetu watafika kwenye mafanikio kweli? Mwingine alipita pita hapa anaitwa nani si yule Dr. Shika yule next kafia wapi? Mimi ningefikiri watu kama hawa ndio wanaopaswa kupata nafasi na kujulikana, sio hao walevi wenu mnaotutangazia usiku na mchana. DC wa Kisarawe, mimi niseme unajenga madarasa kuanzia form 1 mpaka form 6. Lakini pia nimepata taarifa ya kwamba unajenga mabweni, nafikiri na bweni moja ni watu 80. Sisi tunaweza kuwa na pledge ya namna mbili. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, sisi tunaweza kuwa na pledge ya namna mbili. Moja, pale utakapopungua njoo uchukue msaada Dar es Salaam. Lakini ukiwa haujapungua popote pale, mimi naomba tupate heshima wana Dar es Salaam kujenga darasa ambalo litajulikana kama ni darasa la wana Dar es Salaam katika mchango wa kuboresha elimu ya Kisarawe. Kama mafundi mnao, lakini najua pia na mafundi mnaweza mkaja kuchukua kwetu, wala tuna shida. Lakini la kwanza niseme tu kama mkoa, na niko na madasi wangu hapa, naomba msimame. Nina dasi wa Kinondoni, na dasi wa Ilala, na dasi wa Temeke, wa Kigamboni, na dasi mwingine wa Temeke ambaye ni na madasi wanne wote wanawake na wanachapa kazi vizuri sana. Kwa hawa nitawatuma wakuletee mchango wetu wa kukamilisha kujenga darasa, na darasa hilo litakuwa la mfano. Tutaweka na ubao wa kufundishia ambao utakuwa unatumia umeme, lakini pia tutaweka na viti vyetu, sio viti vya kwenu wana Kisarawe, vya Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakukabidhi ufunguo kwa ajili ya wanafunzi kuingia na kusoma. Baada ya kusema hayo, niendelee kukutakia kila la heri. Najua kwenye mwanzo kuna changamoto, lakini umefanya kazi nzuri na hongera sana. Na nimalizie tu kwa kusema Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Dar es Salaam ni mkoa wa wananchi wote. Si mkoa wa wananchi wa Dar es Salaam, ni mkoa wa Watanzania wote. Kwa mkuu wa wilaya yoyote yule, mkuu wa mkoa yoyote yule atakayetamani kuja kufanya jambo hapa, sisi tutapata faraja kwa sababu sisi ndio tunaowakilisha Tanzania. Asanteni sana.